Kuelekea tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu 2023 kule jijini Arusha katika ukumbi wa AICC ambapo bondia Dulla Mbabe atapambana tena na bondia Eric Katompa. Kumbuka bondia Dulla Mbabe ameanza tambo tena kuelekea katika usiku huo. Sasa nitakuja kukwambia kile ambacho amekizungumza, lakini nikukumbushe kwa sasa unao nafasi ya kutusupport kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news tz. Cha kufanya ni tu support kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako, au pia kupitia katika email ambayo pia unaiona katika screen yako. Sasa moja kwa moja tuelekee katika pambano la Dulla Mbabe na Eric Katompa kule mkoani Arusha, ambapo pambano hilo litapigwa katika ukumbi wa AICC. Na kuelekea katika pambano hilo, bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe ameendelea kutamba mara baada ya kutambulishwa rasmi kwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio pambano hilo lilitambulishwa. Sasa kuelekea katika pambano hilo, bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa mara nyingine tena tuna jambo letu, mwezi wa 11 jijini Arusha, Tanzania, tutapambana na Kongo na tunasubiri siku ifike, afile munu asigale munu. Ameandika hivyo bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na watu mbalimbali wametoa maoni yao. Hapa namuona Abdallah Mbwata, yeye amesema kwamba bondia wangu pendwa muda wote, all the time, bingwa wa KO, akimwambia Abdallah Pazi wa Pazi. Mwingine anasema kwamba mimi ni shabiki wako mpendwa muda wote, amesema huyu anaitwa Wakitaa. Mwingine anasema mimi kama shabiki yako nataka nione KO na kubali sana mwamba Wakitaa wakimtaa, ameandika hivyo. Mungu wetu sote kaka, ikawe heri kwako, ameandika Jiga Boy, anajiita hivyo ama Jiga Official. Mwingine anasema kwamba naam, tusubiri muda ufike, muda utaongea, asichomoe tena, ameandika Mor J huyu. Na wengi wametoa maoni yao kuelekea katika pambano hilo. Na nikukumbushe tu pambano lililopita lilikuwa lifanyike hapa Dar es Salaam, liliahirishwa mara baada ya bondia huyo kutotokea nchini Tanzania, kile ambacho kilifahamishwa na kocha wake kwamba bondia huyo amepata majeraha wakati wa mazoezi. Lakini pambano lao la kwanza Dulla Mbabe na Eric Katompa lilimalizika kwa bondia Abdallah Pazi wa Pazi kupokea kichapo kutoka kwa bondia huyo. Sasa hii ni mechi ya kisasi itakwenda kufanyika katika ukumbi wa AICC kule mkoani Arusha. Ndilo pambano hilo litapigwa tarehe 25 mwezi wa 11, ndilo pambano hilo litapigwa. Kumbuka kwamba pambano hilo linaandaliwa na promotion ambao iko chini ya mwanamama Sofia Mwakagenda. Tarehe 25 ndilo pambano hilo litapigwa. Sasa nini maoni yako kuelekea katika pambano hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Yaani iko hivi, ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa hili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, nakuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya sijajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya kuongea. Mimi nadhani hapa tutasaini mikataba. Meneja wangu yupo, kocha wangu yupo. Tutaondoka nyumbani, tutaanza kujipanga, zeni tutaleta habari tumejipanga vipi, tutafikia wapi na itakuwaje, na Katompa atapigwa vipi. Afile munu asigale munu. Asanteni.
Afwile munu asigale munu. Nitajitahidi kwamba Katompa anafika, mkwe make umesema nihakikishe anafika. Atafika na tunahakikisha Tanzania itasimama tarehe 25 Novemba katika jiji la Arusha. Kwa jina naitwa Sofia Mwakagenda, ndiye promoter wa ngumi wa Red in Red Promotion. Na leo tunakuja kusaini mikataba na mabondia.
Na hasa bondia mkubwa kabisa ambao atakuwa ni main card ni ndugu yetu Dullah Mbabe kwa jina ambalo tumelizoea, pamoja na Katompa. Hawa watu wamekuwa wakikimbiana kwa muda mrefu sana, lakini Red in Red Promotion tumefanikiwa kuwakutanisha tena. Na hashtag ya safari hii itakuwa sisi ni people, kwamba mtakimbia lakini mwisho wa siku tunaenda kukutana Arusha. Kwa hiyo watapambana na tutakuwa tuna buti 10 ambazo zitaunganisha vijana wengi sana wa Tanzania nzima, lakini kipekee tumeona tuipendelea Arusha na hasa wanawake. Kwa hiyo tuna binti anaitwa Sala Alex atapambana na Tatiana katika zile buti za kwanza kabisa, lakini pia tuna Ndalo ambaye watu wengi sana sana najua mnajua umuhimu wake kama ni kijana anayechipukia katika masumbwi na watu wengi wanampenda, pia anatokea Arusha, pamoja na Alibaba. Hao tumewapa kipekee zaidi kwa sababu tunaamini kabisa mapambano ya ngumi yanaweza katangaza utalii. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari alianzisha Royal Tour huko duniani na tumeikuwa kama Watanzania tukizungumzia sana. Tukasema mabondia ni watu muhimu sana pia kwa mabalozi wa utalii. Kwa hiyo tunaamini Dullah Mbabe na ndugu yetu Eric Katompa watatutangazia utalii wa Tanzania kwa ukaribu zaidi. Tunamsaidia rais kuhakikisha kwamba utalii unajulikana. Lakini si tu kumsaidia rais kwamba utalii unajulikana, na mabondia wajue wana wajibu wa kutangaza utalii katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo Dullah Mbabe pamoja na kukimbiana sana na Katompa Eric, safari hii watakutana Arusha na wataonyesha mchezo mzuri sana. Na tuchukue nafasi hii kuwakaribisha watazamaji na wapenzi wote wa Vitasa Tanzania muweze kushiriki. Lakini pamoja na hayo tunazo buti nyingine nyingi, atakuwepo, tunamuona hapa, tuna vijana wetu hapa wamejitokeza ambao kimsingi tutakuwa tumemsema Sala Alex, Maono Ali tumemsema, Jacob Maganga yupo atacheza, lakini pia Shaban Kaoneka tumekuwa tukimuona mara nyingi, ni vijana ambao wanaendelea kuchipukia, atakuwepo, atacheza pamoja na Saleh Kalekwa, wote watakuwepo. Lolin Jafet pia atakuwepo katika buti zetu zile 10.
Yaani iko hivi, hili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa hili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, na kuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya sijajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya kuongea. Mimi nadhani hapa tutasaini mikataba. Meneja wangu yupo, kocha wangu yupo. Tutaondoka nyumbani, tutaanza kujipanga, zeni tutaleta habari tumejipanga vipi, tutafikia wapi na itakuwaje, na Katompa atapigwa vipi. Afile munu asigale munu. Asanteni.
Afile munu asigale munu. Nitajitahidi kwamba Katompa anafika, mkwe, maana umesema nihakikishe anafika. Atafika na tunahakikisha Tanzania itasimama tarehe 25 Novemba katika jiji la Arusha.